Mkuu wa Mkoa wa Tanga Balozi Dkt. Batilda Burian amefanya ziara katika hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Tanga Bombo kujionea hali ya utoaji wa huduma na miradi inayoendelea hospitalini hapo. Akizungumza wakati wa ziara hiyo, Dkt. Batilda amesema ameridhishwa na hali iliyopo kwa sasa na amemtaka mganga mfawizi wa hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Tanga Bombo kuhakikisha huduma bora inapatikana.
Wajumbe wa kamati ya usalama tumekuja kuangalia kwa sababu hospitali yetu hii ya mkoa, japo kwamba hospitali za mkoa zinakuwa chini ya Wizara ya Afya, lakini ziko katika mkoa, na uongozi wa mkoa ni lazima uwe na uongozi na kuzisimamia na kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda vizuri, miradi yote iliyopangwa inatekelezwa na kutoa ushauri. Na ninashukuru kwamba sasa mnaanza kuona mwelekeo kupanda juu kuliko kujipanua, kwa sababu mmeona wenzetu wa koloni walianza kwa maghorofa, sisi tumeingia tumeanza mapaa, tumetandaa, tumetambaa, tumetambaa mpaka tunataka tuchukue mpaka na uwanja wa wazi kuona tumejaa. Sasa ni vizuri kama uongozi wa hospitali yetu ya mkoa tuanze kuangalia master plan yetu vizuri, hata katika vitu ambavyo tunaviingiza viingie vitu vidogo vidogo. Na misikiti na makanisa yaliyoko katika mahospitali ama katika vyuo vikuu ni chaplain, yanakuwa madogo kwa ajili ya huduma za kuswalia wale marehemu zetu wanapotutoka na kufanya huduma zile za kawaida. Tusitafute kufanya kitu kikubwa ndani wakati tukijua hatuna nafasi hiyo. Na serikali yetu ya Mama Samia ni kuhakikisha kwamba tunawasaidia, tunawahudumia watu wote. Serikali inatakiwa tuangalie watu wetu jumuishi, maendeleo jumuishi, maendeleo shirikishi. Wazee wapate huduma. Na umeniambia kwamba hata wale ambao wanakuwa na changamoto ya kulipa hizi ada zao za nani hospitali, matibabu, mnawaruhusu watoe wagonjwa wao, wakusanye pesa walipe kama mkopo. Na wenyewe mmesema kwamba asilimia 60 kweli imelipwa, imebaki ile asilimia 40. Na hiyo inaendelea kulipwa, na wengine tunawasaidia hata kuchangisha ili waweze kutimiza. Na mimi nafurahi kwamba hamzuii wagonjwa kupata huduma, lakini mnatoa huduma na baadaye mnaendelea kukusanya kidogo kidogo. Hilo ni jambo la heri, ni jambo la afya na ni jambo ambalo Mheshimiwa Rais wetu atapenda kulipia. Tunasema kwamba hatufurahishwi kuona wanakaa katika mazingira yale kusubiri kuja kuangalia wagonjwa, na kuna wengine wanatoka mbali wilayani huko Lushoto, Kilindi, hana jamaa hapa mjini, anakaa kwenye sakafu pale usiku kucha nje pale, haina stara, ni kwanza inaweza kumletea madhara ya kubakwa, kulawitiwa, kufanya chochote. Ili hali tunayo hospitali yetu na pale ndani ya uzio tungewaweka ndani ya uzio wakawa na sehemu yenye stara kama ambapo hospitali zingine za mkoa zinavyofanya.
Kwa upande wake, mganga mfawizi wa hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Tanga Bombo, Frank Shega, akaelezea huduma zinazotolewa hospitalini hapo na miradi inayoendelea pamoja na ukarabati katika hospitali hiyo.
Sasa kuna hii milioni 19 ambayo tunakuwa tumeisamehe moja kwa moja kwa sababu wako wale ambao wana sifa zile kwa mujibu ya sera ya msamaha. Ila wale ambao wengine wanakuwa hawana sifa, tunao utaratibu wa kuwapa msamaha wa muda ambao wenyewe kwa wastani unaenda mpaka milioni 24 kwa mwezi. Utaratibu tulionao ni kwamba tunajitahidi mwananchi yote anayekuja hapa asikose huduma, na hata kama ikionekana kikwazo kikubwa ni fedha, basi tunampatia tu utaratibu kwamba alipe kidogo kidogo. Hata kama ameruhusiwa anaweza karuhusiwa, tunamweka kwenye utaratibu huo tunaita ni temporary exemption, anakuwa analipa kidogo kidogo mpaka pale atakapokuwa amemaliza. Kwa hata kama labda kwa bahati mbaya mgonjwa alipoteza maisha, tunaendelea taratibu nyingine zote, lakini tunamweka kwenye utaratibu wa temporary exemption. Ni jambo tu jema kwamba wananchi wana mwitikio mzuri wa kurudisha hizo fedha. Mpaka sasa imelala kwenye asilimia kama 60 ya marejesho, ni asilimia 40 ndio haijarudi katika zile za temporary. Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana tulionayo. Tuna miradi mbalimbali katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tanga. Tunayo miradi mikuu mitano mpaka sasa hivi. Tunao mradi wa blood bank pale ambapo pamezungushiwa mabati, mradi wa damu salama. Lakini mradi mwingine, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni mradi wa marekebisho ya wodi za private, Mradi ambao tunauona pale, tukipata nafasi tutaenda kutembelea. Huu ni mradi wa fedha zetu za ndani za uchangiaji, yani cost sharing. Ni mradi ambao jumla kuu na mkandarasi ambaye tumempata aitwa Afriworks umeweza kugharimu shilingi milioni 199. Ni mradi ambao kwanza lile paa liliondolewa lote kwa sababu jengo lilikuwa liko chini sana, lilikuwa ni majenzi yale ya zamani, kwa tukaweza kuinua juu, lakini vile vile tumeongeza vyumba vingi vya private pale, tukaenda tukaviona, lakini vile vile tumefunga mfumo wa tiba oxygen therapy, inaitwa ni tiba hewa, na mfumo wa alarm system kwa ajili ya wagonjwa ambao wako nyumbani waweze kuwa wanawaita wahudumu pale wanapohitaji wa kutumia alarm system. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, unaitwa ni mradi wa One Stop Center, upo kule karibia na jengo letu la MAT. Mradi huu pia ni fedha za maendeleo zililetwa kwetu, jumla shilingi milioni 169, lakini shilingi milioni 169 sio pekee kwa ajili ya mradi huo, ila ilikuwa ni kwa ajili ya kujenga One Stop Center, lakini vile vile kwa ajili ya kufanya marekebisho katika wodi ya watoto njiti, tunaita neonatal ICU, na pia ilikuwa ni kwa ajili ya kununua vifaa tiba katika maeneo yote hayo.
Katika kuhakikisha mkoa wa Tanga unajikinga na magonjwa ya mlipuko, Mkuu wa Mkoa wa Tanga Balozi Dr. Batilda Burian amewataka watumishi wa afya kuendelea kutoa elimu kwa wananchi juu ya ugonjwa wa homa ya nyani, yaani Mpox, na kukabidhi bango maalum linalotoa maelekezo juu ya ugonjwa huo katika hospitali ya Rufaa ya Mkoa ya Bombo. Pamela Chaula, Tanga TV.